Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Yanga yamwachia Bangala kwenda klabu ya Azam. Timu ya vijana ya Azam inatoa ubingwa wa vijana chini ya umri wa miaka 17. Na kimataifa, UEFA yaiondoa Juventus katika michuano ya Ulaya baada ya kukiuka masharti ya kuhusiana mambo ya fedha. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende viwanjani kama ilivyo ada. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza, ambapo kiungo wa ukabaji wa klabu ya Yanga Yannick Bangala ameachana rasmi na klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Azam FC wana lambalamba ama wahoka mikate kutoka kule Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Katika taarifa iliyotolewa hii leo na wanajangwani hao ama timu ya wananchi imesema kuwa wamekubaliana na Azam ambao walipeleka ofa iliyokubaliwa na klabu hiyo ya Yanga. Bangala alibakiza mkataba wa mwaka mmoja katika misimu miwili ambao amekaa katika klabu hiyo ya wananchi, ambapo mpaka hivi sasa Bangala anakuwa mchezaji wa pili kujiunga na klabu ya Azam akitokea Yanga baada ya Faisal Salum ama Feitoto ambaye pia alijiunga na klabu hiyo ya Azam akitokea Wanajangwani. Lakini za chini chini bado kuna taarifa ama hakuna taarifa yoyote inahusiana na Juma Shabani ama Fiston Mayele, lakini zinakuja. Twende tuangalie taarifa nyingine ambapo timu ya Azam FC imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya vijana ambapo inaandaliwa na shirikisho la soka Tanzania TFF maarufu kama chini ya umri wa miaka 17, hii ikiwa ni mara pili mfululizo. Hiyo ni kufuatia sare tasa ya wapinzani wao wa karibu Yanga Sports dhidi ya Mbeya Kwanza, ambao pia mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex, ambapo ulifanyika katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam baada ya Azam FC kushinda bao 4-0 dhidi ya African Sports katika mchezo uliotangulia. Azam FC iliingia katika mchezo huo ikiwa mbele kwa pointi 3 dhidi ya Yanga, na baada ya matokeo ya jana sasa inaongoza kwa pointi 5 kuendelea mechi moja ya mwisho ili kuweza kumaliza michuano hiyo ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja ambapo tunaambiwa David Beckham amesema kwamba mabadiliko ya umiliki yanahitajika katika klabu ya Manchester United na jukumu la baadaye katika klabu hii itamaanisha kwamba ulimwengu ufahamu hivyo, amesema David Beckham, mmiliki huyo mwenza katika klabu ya Inter Miami ya Marekani na nguli wa zamani wa klabu hiyo ya Old Trafford, anataka kuona mwisho wa mchakato wa umiliki wa United ambao umekuwa ukiendelea tangu familia ya Glazer ambao walionyesha kuwa wanaweza kuiuza klabu hiyo mwezi Novemba na kuchukua ofa kutoka kwa matajiri wawili, mmoja akitokea kule katika nchi ya Qatar, Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani na Sir Jim Ratcliffe kutaka kuinunua klabu hiyo ya Manchester United. Beckham amesema sasa ni wakati wa kuachia wamiliki wapya kutoka kwa familia hiyo ya Glazer ili kurudisha imani kwa mashabiki wa United ambao wamekata tamaa, na akisema kwamba ili timu iweze kuwarudisha mashabiki, timu kama ya United iwe na makali yake tangu kipindi kile cha enzi ya Sir Alex Ferguson, basi hivi sasa inahitajika kuweza kumpata mmiliki mpya. Akisema hivyo David Beckham baada ya kuulizwa, je, anahitajika mmiliki mpya wa United? Akasema bila shaka haswa. Tukiachana na hilo, tuende katika taarifa nyingine ambapo Chelsea wamekubali suluhu na UEFA na watakabidhi kiasi cha paundi milioni 8.6 kwa kuwasilisha taarifa ambazo si rasmi katika masuala ya kifedha wakati wa utawala wa mmiliki Roman Abramovich katika kundi jipya la umiliki linaloongozwa na Todd Boehly na Clark Capital ilikamilisha umiliki wao wa klabu hiyo mwezi Novemba mwaka jana kutokana na Abramovich ambaye alipigwa marufuku kuingia Uingereza kutokana na uhusiano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Tuelekee kule barani Uropa ambapo Juventus wametimuliwa katika michuano ya ligi ya Europa kwa msimu huu na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA na kutozwa faini kwa kukiuka sheria za Financial Fair Play ama FFP. Shirikisho la soka barani Ulaya pia limepiga faini Chelsea kwa kukiuka sheria za FFP kutokana na kuwasilisha taarifa za fedha ambazo hazijakamilika. UEFA inasema kwamba swala hilo linahusiana na miamala iliyofanyika kati ya 2012 na 2019. Juventus wamepiga faini ya kiasi cha paundi milioni 17.14 huku Chelsea wakipiga faini ya kiasi cha paundi milioni 8.57.
Na hii ni kawaida kwa Juve kuweza kuchezea vile vifungo. Kama nakumbuka katika ligi ya Italia wamesha kushushwa daraja, wamesha kupokonywa pointi, lakini hivi sasa wamekutana na chuma hicho cha UEFA ambacho wanaondoshwa katika mashindano ya Ulaya. Lakini pia Chelsea kwa kuchezea hivi vipigo vya faini pia ni kawaida kwao katika masuala ya kuvunja sheria za kifedha. Tuende katika taarifa nyingine ambapo mabao matatu ya haraka haraka ya kipindi cha mapumziko yalisaidia Sweden kupata ushindi mkubwa kabisa bao 5-0 dhidi ya Italia katika mji wa Wellington, huku wakijikatia tiketi ya kutinga hatua mtoano ya kombe la dunia la wanawake wakiwa wamebakiza mechi moja mkononi. Italia ilitawala umiliki wa mpira mapema kabisa, lakini haikuweza kukabiliana na tishio la Sweden katika mipira ya kona, huku washindi hao wa pili mwaka 2003 wakipata kipigo kibaya zaidi katika mechi ya kombe la dunia kwa wanawake, historia ikiingia hivyo mabao matano hayo kwa sifuri. Hii ingawa ni kipigo kikubwa kwa Italia, bado wanaweza kutinga hatua ya 16 bora kwa kuepuka kushindwa katika mechi ya mwisho ya kundi G ambapo watacheza na timu ya Afrika Kusini Jumatano ijayo. Hiyo ndio michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea kule katika nchi ya New Zealand pamoja na Australia wakishiriki kama watu mwenza ama waandaji wenza wakishirikiana kwa pamoja. Na mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News tumefikia tamati namna hiyo. Tazame video yetu ya hii leo kama kawaida, hii hapa. Yes, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter. Jina ni PMTV TZ. Ukienda kule unakutana na taarifa zetu nyingi za kimichezo, tunafanya kushare na wewe, una comment, una like pale, kwa sababu kuna mambo mengi sana tunakujuza. Mengine pia unaweza kuyakosa huku, lakini ukipitia katika mitandao ya kijamii tunakuwekea taarifa nyingi. PMTV TZ. Nami pia napatikana katika Instagram kama Juma Idi Bangila. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe hapo chini, kwa sababu pia unakuwa wa kwanza kupata mambo mengi ambayo tunakuwa tunapandisha kwa ajili ya stori zetu nyingi tu za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Thank you kama Banga.